Tuendelee? Mnasema tuendelee? Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Taita Taveta County. Mimi nawauliza hawa viongozi wenzangu wote kutoka MCA, kutoka hawa wabunge, seneta wetu, governor, sisi zote tuungane tufanye kazi ya hawa wananchi, kwa sababu hawa wananchi ndio watatusahihishia mtihani yetu mwaka ujao, na kila mtu asahihishiwe maksi yake. Hiyo mwalimu Leonard amesema yule atapata exceeding expectation, ile ingine ni gani mwalimu? Kuna wengine wa below expectation watapatikana huko ndani, si ndio? Kila mtu akuja hapa aseme yake ile amefanya. Unajua kuna watu wanajifanya wao ndio majabara ya watu wengine. Wewe kabla hujasema ya William Ruto, wewe sema yako. Si kila mtu tulipatiwa kazi ama namna gani? Ama namna gani? Na wale wanaongea maneno mingi, mimi nawauliza nyinyi, mnaongea maneno mingi, hii yangu nimefanya, yenu ni gani? Mtueleze yenu, wachana na ya William Ruto, semeni yenu, ajenda yenu iko gani? Maono yenu ni gani? Mpango yenu ni gani? Sera yenu ni gani? Ama namna gani? Si ndio? Kwa sababu wengi mkiwasikiza wakikuja hapa Voi ni makelele. Oh, sijui Kasongo, oh, sijui one term, oh, sijui must go. Sasa hii must go ni nini? Ni barabara ama ni nini? Sijui kama tunaelewana. Hawa watu wako chini tu sana, wako chini sana. Na unajua hawa watu ni wakupangwa, hawa watu ni wakukodeshwa, hawa watu ni wakutumwa, hawa watu ni wakulipwa. Wameambiwa endeni tu mpinge ile kila kitu William Ruto anafanya. Enda pinga housing, enda pinga sijui, enda pinga SHA, enda pinga ile ingine, enda pinga ile ingine. Yule mwenye kuwatuma hajawaeleza mkipinga hiyo William Ruto anafanya, yenu ni gani? Eh? You have no alternative. Kazi yenu ni kupinga. Alafu mnatafuta uongozi, mnatafuta uongozi ya kupinga. Na maendeleo ya Kenya itasukuma na nani? Sijui kama tunaelewana jameni. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Pamoja tuungane. Kiongozi hawezi kupimwa kwa kabila yake, anapimwa na ile kazi anafanyia wananchi. Ama namna gani jameni? Si ndio? Si nyinyi ndio mnachagua sisi wote? Si nyinyi ndio mnachagua MCA na mbunge na senator na governor na rais? Mimi nauliza nyinyi, saa ile mnachagua mbunge, mnampima na sura ama na kazi? Mnampima na kabila yake ama na kazi? Mnampima na fitina ako nayo ama na kazi? Si kila mtu anapimwa na kazi yake. Ajenge reli, ajenge barabara, ajenge soko, ajenge housing, aweke watoto shule, ajenge, aweke SHA, watu walipiwe. Hiyo ndio scorecard. Ama namna gani? Si namna hiyo? So tuendelee namna hiyo, na sisi wote mtupime na kazi ile tunafanya. Mtu asiwaletee fitina, mtu asiwaletee ukabila, mtu asiwaletee chuki. Sisi ni ndugu moja wa taifa moja, taifa la Kenya, na Mungu anajua ni sababu gani sisi wote tunaishi katika hii taifa. Unajua kuna watu wanasimama kwa majukwaa, mtu ambaye mwanasiasa hajajiandikisha kwa SHA kwa sababu wako na comprehensive cover, hajaenda hospitali kutumia ile SHA, kazi yake ni kusema SHA haifanyi. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi wa kuongea porojo kwa jukwaa, kujeni, teremkeni chini, kujeni uliza hawa wananchi ambao wameenda hospitali. Mutasikia mama fulani amelipiwa shilingi fulani na SHA, kijana fulani amelipiwa, jirani wetu fulani amelipiwa, mwalimu fulani amelipiwa. Ni kweli ama si kweli? Wale watu shukeni chini bana. Na wengine wananiambia ati oh, kama SHA ingekuwa inafanya hamungekuwa mnasema inafanya. Mimi nataka niwajibu, kama matapeli kama nyinyi, waongo kama nyinyi, hamungekuwa mnasema ati SHA haifanyi na hamujui na hamujaitumia na hamujajisajili, hatungekuwa na haja ya kusema SHA inafanya.
Lakini kwa vile nyinyi mnaendelea kusema haifanyi, sisi tutazidi kuwajibu mpaka muelewe ya kwamba SHA inafanya, na hawa wananchi ndio mashahidi ya kujua ya kwamba inafanya.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.